The Green Voice. Yes, we are green.
Twende. Nembo yetu ya mtaa hiyo. Twende. Twende wote, twende. Twende, twende, twende.
Kwanza ninayo furaha kubwa sana kwa kijana wetu Mwanjalila. Sijui niseme nini, nianzie wapi. Ni kijana mmoja katika mkoa wetu wa Mbeya ndio mwenye hamasa kwa kila sehemu tofauti tofauti, aje rais, aje waziri, aje nani, Mwanjalila yupo. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana kijana wetu. Kama sisi upande wa machifu, popote pale tulipo, kama tumealikwa, najua Mwanjalila yuko pale. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Mbeya anatusafisha. Mkoa wetu wa Mbeya tunamfurahia na tunaomba kwamba kwa kazi anazozifanya, anavyojituma, leo kazi hizi hazina mshahara, hazina nini, ni wewe mwenyewe kujituma mpaka watu wanajitambulisha, huyo wanamjua mpaka Zanzibar, mpaka watu wanaenda kwa ajili ya juhudi yake, kwa ajili kwa kuipenda nchi yake, kwa ajili ya kupenda mkoa wake.
Kwa majina naitwa Nasibu Selemani Mwanjalila, natokea Ndaga, kata Ndanto, wilaya ya Rungwe, lakini kwa sasa niko hapa Mbeya mjini, maeneo ya Soweto. Nafanya kazi na Chama cha Mapinduzi na vile vile ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini ni msanii wa nyimbo za asili. Kwa sasa napiga na nyimbo za Chama cha Mapinduzi CCM.
Leo tumeshuhudia uzinduzi, lengo ni nini na unazindua kitu gani pengine?
Mpaka hapa nazindua nyimbo za kampeni za mwaka 2025, kampeni za udiwani, ubunge na uraisi. Ni kampeni ambazo zitaanza mapema mwaka huu mwezi wa 10, ambapo nitakuwa niko tayari nimetengeneza vitu ambavyo tayari kwa kazi. Ni kikosi kazi kama mnavyoona mahali hapa ambacho nimeandaa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini lengo kubwa kabisa la kuzindua albamu hii ambayo inaenda kwa jina la CCM Inatamba yenye nyimbo 12, nyimbo 4 ni za kitaifa na nyimbo 8 ni za majimbo tofauti tofauti na nyimbo moja ni ya mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo katika hali hiyo nikaona kwa ajili ya kazi, ili niwe na kazi nzuri ambayo inakaa vizuri mbele za watu, basi natakiwa niwe na vifaa ambavyo vitanifanya nifanye kazi kwa wepesi pamoja na ndugu zangu ambao niko nao kwenye Nasibu Bendi, kwenye kundi chetu cha Nasibu Bendi ambapo mimi ndio mkurugenzi wake, naitwa Nasibu Selemani Mwanjalila. Kwa hiyo nimenunua baadhi ya vifaa, nikaona si vema niite ndugu zangu jamaa na marafiki waje wanisapoti kwa ajili ya kuongezea vile ambavyo vimeferi.
Wanasema muziki, sanaa ni ajira. Wewe kwako umejipanga vipi kuhakikisha sanaa yako inakuwa ajira?
Sanaa ni ajira, ni kweli sanaa imekuwa ajira. Kwa hiyo mpaka sasa kama hivi unavyoniona niko hapa naishi kwa ajili ya sanaa, sio kilimo tena kwamba labda biashara, hapana. Kwa sasa niko kwa ajili ya sanaa na ndio maana nafanya mziki ambao nashukuru Mungu mashabiki wanaupokea vizuri, mashabiki zangu, na unaenda unafanya vizuri, na nashukuru nilienda mpaka mkutano mkuu Dodoma, nilifanya vizuri.
Yeah, nakushukuru sana na hilo umelisema vizuri, na ukiangalia kwa sisi Mbeya tuna vipaji sana vya sanaa, na sio Mbeya tu, ukiangalia waimbaji wetu, ukianzia na waimbaji wa gospel, nyimbo za Injili, wengi wanatokea Mbeya. Ukimwangalia hata huyu kijana msaidizi wangu huyu, kuna mtu anaimba, mwimbaji wa kimataifa mzuri sana, anatokea Mbeya. Kwa hiyo tuna vipaji vingi, ila sema wengi hawakupata mwanga ya kwamba wafanye nini ili waende mbele zaidi. Ndio hiki nilichokisema leo, ya kwamba kinachohitaji wewe sio na pesa, sio na mitaji, ni kwamba kile kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu, ubunifu wako ndio utakupeleka mbele. Huo ndio mtaji wa kwanza, sio pesa, sio utajiri. Sasa kama Nasibu alichokifanya leo na ambacho amekuwa akikifanya, yuko kwenye njia sahihi, na nina imani atafika mbali zaidi na tutamsaidia kwenda mbali zaidi, kwa vile amesha tuonyesha. Sasa sisi tutamwambia kwa kazi yako kubwa ili iwe nzuri, mtaji utapata wapi? Mabenki wanaweza kumkopesha. Uchumi wetu wa Tanzania sasa hivi ukuaji wake, sekta ya sanii inashika namba 2 na kuna miaka ilishika namba 1.
Sasa wewe fikiria kama usanii unashika namba moja katika ukuaji wa uchumi, ina maana huo ni uchumi mkubwa ambayo inawezekana sisi hatujaujua. Nchi kama Marekani uchumi wake mkubwa uko kwenye sanaa. Nchi kama Uingereza uchumi wake mkubwa uko kwenye sanaa. Angalia timu zetu hapa sasa hivi, Simba, Yanga, Azam. Ule ni uchumi mkubwa ambao hatukuutumia. Kwa hiyo kama tukiutumia vizuri huo, hiyo ni hazina kubwa sana kiasi ambacho sisi pesa za kigeni tunaweza kuzipata kupitia kina Nasibu. Leo nyimbo zake Nasibu zitatafutwa duniani kote. Tanzania itapata pesa za kigeni baada ya kuuza dhahabu na kuuza kahawa. Lakini kupitia wasanii wetu hawa nina imani kuwa Tanzania tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo tutaanza na Nasibu na wengine tutaendelea nao kuhakikisha vipaji vyetu kwa hapa Mbeya viweze kwenda mbali zaidi, na wasikate tamaa. Na sisi viongozi wao ambao kidogo tuna mwanga, tutajua namna gani. Kwa vile sasa hivi nilikuwa nafikiria namna gani Nasibu sasa kwa nyimbo zake tukishaziboresha awepo kwenye majukwaa zaidi ya YouTube, aende Apple, iTunes, Sony na kadhalika na kadhalika. Kule ndio nyimbo zinanunuliwa, mtu akigonga $1 haimuumi. Kwa hiyo watu wanaweza kukosea kwa siku kukuta wamekugongea $1,000. Kila siku zinaingia $1,000 ni shilingi ngapi? Na ndio watu wanavyotajirika kupitia hivyo. Bwana, mimi nitulia mfano mmoja tu ya kwamba mtu kitaka afanye vizuri zaidi, badala ya kumpa samaki mpe nyavu. Na mimi ndio ninafanya. Leo umeona nilichokifanya. Leo shughuli ya Nasibu imekwisha. Tumeibeba yote, imekwisha. Sasa hizo ndio tunasema umempa nini? Nyavu. Badala huwezi wewe mwenyewe ukatoa pesa, utakuwa na wasanii wako wengi. Lakini kwa sisi ambao tuna nafasi, na mimi nafasi yangu ni uwakilishi, tunawakilisha watu kwa namna hiyo. Sasa Nasibu leo nafikiri nimemwakilisha vizuri, lakini kwa niaba ya wasanii wengine. Ndio kazi zetu hizo. Kwa hiyo huwezi mtu kawa mbunge au mwakilishi ukasema utatoa pesa zako mfukoni. Huo sio ubunifu. Huo ni ufinyu wa kutumia wa mawazo ya akili aliyokupa Mwenyezi Mungu. Nasibu nimemwambia bwana Nasibu, ukiangalia sisi tuna upungufu sana wa studio nzuri. Nyimbo mnaimba vizuri lakini hazifiki vile kiwango kinachotakiwa. Ili kuipeleka nyimbo kwenye Apple iTunes, kwenye Sony na kadhalika na kadhalika, ikaimbwe huko duniani, wajui unaimba nini. Inahitaji lazima kuwe na studio nzuri, lakini uwe na mameneja wazuri watakao kuongoza ambao tunao wengi Tanzania. Lakini wewe ubuni na nyie mbuni hizi fursa zilizonazo Tanzania, wewe una uwezo wa kuanzisha kampuni kubwa. Tuna pengo la studio Mbeya, tuanze na studio nzuri ambayo watu kutoka Kenya, Burundi, Zambia, Kongo waje hapa kwa ajili ya kutengeneza nyimbo zao.